Na ripoti kutokea hapa nje ya ukumbi wa Bunge. Hapa ni katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dodoma. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, na tunafahamu kwamba tupo katika msiba mzito ambapo Waziri Mkuu mstaafu wa serikali ya awamu ya 4 hayati Edward Lowassa kwa sasa tuko naye. Bila shaka hiyo taarifa unaifahamu kupitia vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii, utakuwa umeipata vyema kwelikweli. Sasa niko hapa bungeni nazungumza na baadhi ya wabunge ili nipate maoni yao kuhusiana na hili, na huyu ni mmoja kati ya wabunge ambao wameelezea maoni yake kuhusiana na hayati Edward Lowassa. Anasema kwamba anamkumbuka Edward Lowassa kwa namna ambavyo alivyoweka mchango mkubwa katika swala zima la uanzishaji wa shule za kata, lakini pia matumizi ya maji ya Ziwa Victoria ni zoezi kubwa ambalo hayati Edward Lowassa lilipambania na kuhakikisha watu wakapata huduma hizo. Kupitia W News ya Wasafi Media, ripoti kamili ni hii hapa.
Kwanza niseme kwamba taifa liko kwenye msiba mkubwa wa kuondokewa na kiongozi waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ambaye alikuwa ni waziri mkuu lakini mbunge wa jimbo la Monduli. Kiongozi huyu tunamkumbuka kwa mengi. Kwa kweli alikuwa ni kati ya viongozi shupavu, kiongozi ambaye alikuwa akifuatilia kwa karibu kile ambacho kimeelekezwa na serikali kufanya. Tunamkumbuka kwa uchapakazi wake, lakini tunamkumbuka namna ambavyo alikuwa akifuatilia utekelezaji wa shughuli za serikali toka akiwa waziri na hata pale alipokuwa waziri mkuu. Na mimi namkumbuka kwa mfano, wakati ule tunaanza ujenzi wa sekondari kila kata, hamna mtu aliamini kama tunaweza kweli tukajenga sekondari kila kata. Wakati huo unaweza kukuta mkoa hatuna sekondari moja tu, au wilaya ina sekondari moja, au hakuna kabisa. Sasa kwenda kutoka kwenye wilaya au kutoka kwenye mkoa mpaka uende kujenga sekondari kila kata ilikuwa sio jambo ambalo unaweza ukaliamini mara moja kama litafanikiwa. Lakini alisema na akasisitiza kwamba tutajenga sekondari kila kata, na alisimamia na alihakikisha viongozi wa kila maeneo wote wanaunganisha nguvu kuhakikisha kwamba sekondari kila kata zinajengwa. Katika falsafa yake aliyoiita maamuzi magumu, lakini pia katika falsafa yake aliyokuwa akisisitiza kwamba kipaumbele cha kwanza ni elimu, cha pili ni elimu, cha tatu ni elimu, hadi kweli tukafanikiwa kuanza kujenga na tukawa na shule za sekondari kila kata. Lakini tunakumbuka pia hata alipokuwa bungeni hapa akiwa waziri mkuu, katika hotuba zake za kuhitimisha bunge, namna alivyokuwa anakuja na hotuba za kiwana mapinduzi, hotuba ambazo zilikuwa na msisimko mkubwa, zinazoonyesha uelekeo wa taifa, lakini zinazoonyesha utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya serikali. Kiongozi huyu tutaendelea kumkumbuka kwa mchango wake mkubwa kwenye taifa, kwa uzalendo wake katika taifa.
Asante sana mheshimiwa.
Asante.